Lima Shabani, ulijisikiaje baada ya bodi ya ligi jana kuahirisha mechi ambayo ilikuwa itakuwa ichezwe jana kati ya Simba na Yanga? Ulijisikiaje?
Hivyo nadhani mwandishi wa habari kumbe kuna kujisikia vizuri kweli?
Mm.
Watu kwa sababu watu wapo kwa ajili ya kuangalia burudani, halafu mpira tunatangaziwa mpira umeahirishwa. Hauwezi ukaelewa kitu chochote.
Mm.
Huwezi ukaelewa wala huwezi ukajisikia vizuri.
Mm. Mm. Sasa wewe kama ukiwa mshabiki, wewe umeona ni sahihi kweli Simba kutokupeleka nani mechi uwanjani?
Kwani mwandishi wa habari wewe ni nani? Mbona unaniuliza Simba? Mbona kwani Simba ndo alikuwa anacheza mpira au kulikuwa
Walikuwa wanacheza Simba na Yanga.
Simba na Yanga? Sasa inabidi uniulize vizuri kwamba Simba na Yanga, usiseme Simba waliahirisha mpira.
Eh.
Wewe mbona unanichanganya? Eh? Au unanitega?
Haya, sawa, twende. Sikutegi, twende kazi.
Sasa lazima uulize swali kwamba chanzo ni nini kimesababisha Simba na Yanga wasifanyeje, wasicheze mpira, si ndio? Na mimi nipate majibu.
Eh, eh.
Hebu niulize, hebu nipate.
Ah, chanzo ni nini mpaka Simba na Yanga kuto kucheza mpira jana?
Mimi najua chanzo litakuwa ni Yanga.
Yanga wamefanyaje?
Si wamezuia Simba wasiingie uwanjani? Sasa kwani mpira unachezewa uwanjani au nje ya uwanja?
Mm.
Ndani au nje?
Wamezuia kwa sababu zipi?
Sasa hapo ndo tuulizane mimi na wewe. Unadhani kwa nini Yanga wamezuia?
Mm.
Isije ikawa zile sababu za juu juu ambazo wanatuambia, lakini wana sababu zao za ndani, kwa sababu sisi sio kwamba tujasikia chochote.
Mm.
Tumesikia wanasema oh, Simba walienda na mabasi mawili, basi lingine la wachezaji, basi lingine la wazee.
Mm.
Sasa unajiuliza ndio maana wazee watakiwi kwenye nchi.
Mm.
Ndio maswali tunaweza tukajiuliza kama sisi, wazee watakiwi kwenye nchi.
Hao walitaka tu wachezaji ndio waingie pale uwanjani, hawakutaka labda wazee waingie uwanjani.
Kwani pale Yanga hamna wazee?
Wapo.
Mbona wapo kibao na kuna mzee mmoja tena ni maarufu sana anaitwa Mzee Mpili, au yule naye ni kijana?
Ni mzee.
Sasa kwa sababu wale wameamua kwenda na wazee wao, wale ni watu wa mikakati. Unajua wazee, ngoja nikwambie, huwezi ukafanya jambo lolote bila kuwa na wazee.
Mm.
Wazee lazima wawepo, wako pembeni, wanaangalia mambo yanaendaje, wanafanya hivi, wanafanya. Kuna mambo mengine wewe huwezi kufanya bila mzee. Yaani lazima tu.
Mm.
Sasa unakataa wazee wasiingie, wao maana yako nini?
Na inaonekana kwamba wewe ulikataa kupeleka timu yako pale, uliogopa, uliona kabisa kwamba hapa kuna kufungwa.
Ngoja kwa tuongelee kipengele cha wazee. Unajua hivi mambo mengine achana nayo. Haya mengine tunafumba. Kipengele kiko kwenye wazee.
Mm.
Kitu wazee. Unajua wazee wewe wanakuzuia nini wewe kama Yanga?
Ah, mimi sio Yanga.
Yanga, unajua Yanga inabidi usimame useme bwana wazee wananizuia kipengele hiki. Hapo sasa ndio tukaleta hoja nyingine.
Mm.
Lakini wewe wazee tena unasema tena wamesimamisha mabouncer pale.
Mm. Mm.
Bouncer unasema bwana hapa hamna kuingia.
Mm.
Vitu kama hivyo.
Mm. Kwani kutokucheza, kutokufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi, yaani kutokufanya mazoezi siku moja kunaweza kusababisha wewe ukafungwa?
Inategemeana na mechi yenyewe.
Mm.
Unajua hii ni dabi. Kwanza unajua mtangazaji, unajua maana ya dabi?
Mm.
Dabi ni dabi ndani, unajua yani sijui nikwambieje.
Mm.
Dabi ni kitu ambacho kinatakiwa, kina mambo mengi.
Mm.
Dabi ni kitu kina mambo mengi.
Mm.
Kwanza ni kitu ambacho Afrika nzima wanajua, dunia nzima wanajua.
Mm.
Sijui unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo unapoleta changamoto yoyote hapo, unapoleta kikwazo chochote, lazima watu wakae watathmini waone, tukifanya hivi pikipiki na Tanzania inapita.
Mm.
Labda tutapandisha hadhi ya timu au tutaishusha hadhi ya timu. Maana yake Simba wangeenda kucheza tayari tungefurahisha baadhi ya watu, kama tunavyosema watu wamesafiri kwenda kuangalia mechi, watu wamefanyaje, lakini ile hadhi ya timu ingeshuka kwa sababu mmefanyiwa vitu vya siwezi kutamka lugha mbaya, lakini ni vitu vibaya mmefanyiwa, alafu nyewe mnaenda ni kama yani mmejisikia tu kwenda.
Mm.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, si kwenye michezo tu, hata kwenye ndoa, hata kwenye mahusiano, hata kwenye nini, sehemu yoyote lazima mtu awe amejiandaa kisaikolojia, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe umeshaharibu hiyo saikolojia ya mtu, unamwambia aende kucheza, unataka kumfunga magoli 100 dunia ijue. Labda ndo hivyo, labda ndo target yako, kwa sababu umeshamharibu kiakili.
Mm.
Maana kisaikolojia ni kiakili, umeshamvuruga.
Mm. Mm.
Anaweza kuangalia mpira na anakumbuka ile mabouncer getini, umeshampiga chengo, umepiga robo lane, chuma. Sijui umenielewa?
Mm. Kwa sababu akili yake na wale mabansa alomzuia.
Akili yake inawaza mabounce, inawaza na vikwazo vya getini.
Mm.
Hawezi kucheza mpira.
Lakini sasa bodi ya filamu ya nani ya ligi ilivyokuwa ina nani inaahirisha mpira, unajua kuna watu ambao wametoka mbali, watu wametoka mikoani, wametoka Mwanza, wametoka wapi, mpaka nje ya nchi wametoka, wamekuja kuangalia mpira. Hawa nao wameathirika vipi? Kwa sababu sisi tuko hapa na wewe uko hapa ambao shabiki wa Simba.
Hivi wewe katika dunia hii utazuia watu kuathirika na majanga?
Usiangalie, ngoja nikwambie, unapoangalia kitu cha faida, usiangalie unaumiza kina nani. Kwani unafikiri swala kwa mfano swala la maendeleo, hata nchi inapopiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unafikiri kuna watu hawaumii? Yaani unapotaka swala la maendeleo siku zote lazima kundi la watu liumie, kwa sababu watu tuko tofauti tofauti. Mwingine ngoja nikwambie. Mwingine amekuja kuangalia tu mpira. Sawa? Mwingine yuko pale ni mfanyabiashara. Sawa? Watu kama hao lazima wafanyeje? Waathirike. Kwa sababu kipengele chao ni hicho tu, akishamaliza mpira shughuli imeisha, yani kesho na mambo mengine. Lakini timu kama Simba au timu kama Yanga ni timu ambazo zipo, yani tumezikuta zipo na zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo wanaangalia ukubwa ambao wanaweza kupata shida, wanaamua kustop mchezo. Lakini sio mara ya kwanza kustop, mara nyingi tu michezo ina ya dabi zinatokea changamoto kama hizo.
Kwa mfano Simba na Yanga wangecheza jana, unaona nani angepiga?
Kwa jana kwa tathmini sasa hapo sasa umeniuliza kishabiki, kimtazamo au kinini?
Kama shabiki wa Simba.
Ngoja nikujibu kwa pande mbili. Kimpira huwezi kujua mtazamo wa mtu kimpira. Lakini kitathmini una mapenda hapo. Kitathmini.
Hapo ndo napopataka hapo, ehe.
Sasa kwani ngoja kwanza, wewe umeshajua mimi ni timu gani?
Kwa sijajua ni timu gani, ila unapoonekana kuna timu naihisi, tuendelee.
Mimi najua Simba wangeshinda tena bao 3-0.
Yaani Simba wangeshinda 3-0.
Magoli 3 bila. Kwa mtazamo.
Kwa mtazamo wako wewe.
Huu ni kwa mtazamo, lakini tukija kwenye upande wa wazee, kimtazamo wa wazee ilikuwa ni 6-0. Kiwazee, kiuzee yani, kiukubwa. Unajua wazee ni watu wakubwa.
Wangefunga yani Simba wangefunga magoli 6, Yanga bila.
Yanga bila. Yaani yani kuna na mambo fulani ya kiuzee, unajua wazee wanaangalia mbali, wanaona mahistoria, wana mavitu mengi, makorokocho mengi. Na hicho ndo Yanga walikuwa wakitaki. Kwa nini wapigwe 6? Bora zingekuwa zile 3 za kimtazamo.
Moja kwa moja huyu ni mshabiki wa Simba jamani. Sijataka kumnani, lakini huyu ni mshabiki wa Simba. Simba damu, si ndio?
Mimi sio mshabiki wa Simba. Yaani hapo sasa ndo nakosea. Mimi ni mshabiki wa mpira.
Wa miguu.
Wa miguu. Mshabiki wa mpira wa miguu katika nchi ya Tanzania. Mimi shabiki mipira ya nchi. Mimi kwa sababu ngoja nikwambie kitu kilichoniuma jana. Kuwanyanyapaa wazee. Kuwanyanyapaa wazee. Unajua hata mimi naelekea uzeeni. Sasa utanizuia niache kushabikia mpira? Au sasa shida hatujajua ilikuwa ni wazee au basi lile la pili. Labda hatuwezi kujua. Labda ni basi la pili, sio tatizo, sio wazee.
Inawezekana sio wazee ikawa basi la pili.
Labda basi takiwa liingie pale.
Lilikuwa na vitu vingine labda.
Takiwa vitu kama vitu gani?
Mimi sijui.
Alafu sasa shida moja ya Watanzania pia nimeiona. Nimeona Watanzania wanajifanya ni watu ambao sijajua ni Watanzania wote, sijajua ni sijui ni kitu gani, kama kuna kitu, kama ni upepo, sijui ni hali. Unajua pale asilimia kama 70 mpaka 80 Watanzania wanaamini sana uchawi. Lakini hautosikia mtu anasema hiyo. Yaani hutosikia kwenye vyombo vya habari anasema, hutosikia mtu wa serikali anasema, hutosikia raia anasema, lakini sisi tunavyoishi tunajua kabisa Watanzania wanaamini asilimia 70 mpaka wanaamini kabisa, na ndo maisha watu wanaishi. Yaani wewe unaweza kutoka hapo ukajikwaa kidogo tu ukasema yule nilikuwa namfanyia interview pale ameniroga.
Kanipiga na kitu kizito.
Kanipiga na kitu kizito. Lakini hawataki kusema. Mataifa ya wenzetu walishaona hivyo vitu vipo, lakini walishaona kuna namna vinavyofanya kazi na kuna namna visivyofanya kazi. Sasa nashangaa watu wanaogopa wazee. Unaogopa wazee maana yake tafasiri yake fupi ndio hiyo. Sema unashinda tu kuweka mambo.
Wazi.
Maana yake sasa kwa kifupi vyuma viligongana. Vyuma viligongana.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Nashukuru. Jamani, tunaendelea na kipindi. Huyu ni mshabiki wa Simba jamani, ukiangalia unaona hii Simba damu. Tuendelee na kipindi chetu.